Sali, sali, sali. Satan demand the people with his number. Sali, sali, sali. Satan demand the people with his number. Sali, sali, sali. Satan demand the people with his number. Sali, sali, sali. Satan demand the people with his number.
Hapana! Siwezi nikawainamia mashetani.
Wewe unazungumza hivyo kama nani?
Kurusa mkolimani. Mungu wangu amenizuia kuwa shirika moja na mashetani kama nyinyi.
Sikiliza we kijana. Hata watu wa serikalini hapa lazima wakifika wainame, wote wako chini yangu. Hata Yesu unayemjua wewe naye ametuinamia sisi hapa. Manabii wote unaowajua wewe wamepita hapa, hata mashehe wakubwa na wametusujudia sisi. Sembuse wewe unazungumza hivyo kama nani? Takupiga kichwa kijana, leta mama yako hapa. Mi ndo katili wa njira, yaani nkuhurumia tu au nikujambie nini? Kusamehe.
Kila kitu kina mwisho wake, na imani pia. Hata nyinyi mashetani, ipo siku mtakuwa na mwisho.
Sikiliza we kijana, hata manabii mitume wa zamani wakija hapa lazima tusujudie. Mashehe, mapadri na mashehe wote wakija hapa lazima watusujudie. Wasanii wote, wacheza mpira wote, hapa ni mwisho. We nyinya nyinya, unaleta nyinya nyinya wewe, nyinya nyinya nyingi, nyinya nyinya nyingi. Watu mbalimbali hapa lazima wafike. We unazungumza kama nani? Washirika, tuko pamoja, tuko pamoja.
Ndio. Ndio mkuu.
Katili Sangira Gipeja.
Ndio mkuu.
Ila hamna shida. Ni kama zile zile za kwetu tu. I come here. Sasa washirika wenzangu,
Ndio mkuu.
naomba mnisikilize kwa makini. Saa yangu iko sawa, haijawahi kudanganya. Natoa maagizo tena muyasikilize kwa makini. Hairuhusiwi mtu yoyote kumiliki kitu chenye maendeleo katika himaya hii bila alama yetu, si ndio?
Ndio mkuu.
Hairuhusiwi msanii yoyote au shehe au mtu yoyote katika himaya yetu kufanya jambo la heri bila kuwa na alama yetu. Ni sawa?
Ndio mkuu.
Tuko sawa?
Sawa mkuu.
Murumvise?
Ndio.
Murumvise?
Ndio.
Tunakumva.
Kumbe murategeza na gahaga. Sasa Isuka, tupe Kiingereza kidogo.
Please teacher, may I go out?
Yes, go.
Yaani mimi ni waabudu mashetani? Kumbe ndio maana mambo yangu yameharibika. Alafu wanasema bila alama yao wametaja vitu vyote vya duniani karibu na vimiliki wao. Ndo napata picha, ndio maana mambo yangu yanaharibika.
Poa, vipi? Na hata mnaenda?
Vile baba toka toka sio katika.
Wasafi. Wasafi wewe.
Naomba utoke mbele yangu Makurusa. Toka Makurusa. Sasa kila siku ananitia rosi huyu Makurusa. Sijui shida ni nini, sijui limelogwa, yaani hata sielewi kabisa.
Hivi? Hapana bana. Sasa usinifanyie hivi mke wangu jamani. Sasa unaenda wapi mwanamke? Unaenda wapi sasa? Eh? Usinifanyie hivi. Naomba urudi ndani basi tuelewane.
Nirudi ndani wapi? Eh?
Lakini mke wangu, naomba, unajua nimekukosea sana mke wangu, naomba msamaha wako.
Uko
Nakuomba tu rudi ndani mwanamke, nakuomba sana mke wangu.
sirudi ndani. Msamaha nini?
Bado mimi nakupenda mke wangu.
Yaani mwanaume yani wewe nakuacha kama nilivyokukuta.
Sasa unapoondoka mimi niachaje humu ndani? Wangu, naomba usiondoke mke wangu.
Eh?
Tambua bado nakupenda, nakuomba usiondoke.
Wewe.
Kweli kabisa.
Hivi wewe ulinikuta hivi? Eh?
Hapana.
Kipindi unanichukua kwetu ulinikuta hivi? Nakuuliza. Mtoto nilikuwa piskali, nilikuwa nalipa.
Hapana mke wangu.
Lakini sasa hivi cheki nilivyokuwa. Eh?
Lakini hiyo yote ni hali tu ya maisha kuwa ngumu. Nakuomba.
Hali ya maisha kila siku hali ya maisha inakuwa ngumu. Wanaume wenzao wako wanatafuta na wanapata, wewe tu ndo kila siku hali ngumu. Sio?
Lakini naomba usiwasikilize majirani hao, hamna kitu kabisa humu.
We, nitoe kwenye stori zenu. Ondoka na wewe kama unaondoka. Mwanaume mwenyewe kulala
Sikiliza hao majirani.
Utakwenda ishia hapo hapo.
huna hata aibu.
Mimi ni wakuchota akili na majirani.
Ah, lakini mke wangu, niko chini ya miguu yako,
Shogangu wewe kama unaondoka ondoka.
Niache.
nakupigia magoti.
Nakupigia magoti yake ya Mungu, ona.
Achana na huyu.
Hebu niache.
Kila kitu
Niache.
Hivi sikia anavyoongea, hana hata aibu.
utakachokuwa unataka nitakuwa nakuletea. Achana na hawa. Wewe Tifa, Tifa.
Kila siku utakuwa unashindia ugali dagaa na uji.
Tifa. Tifa. Kwa umefurahi sasa.
Nimefurahi nini?
Ulichokifanya kumefurahi si?
Achana na mimi kabisa. Nimefurahi nini? Nilikuwepo kipindi mnatongozana na huyo mke. Kwanza yanihusu mambo yenu.
Wewe ulichokifanya umeona sawa kabisa, si ndio?
Niache. Wewe mwenyewe kula kulala. Unategemea utamlishe nini mwanamke? Eh? Huna hata aibu. Hizi kuna unafurahi. Mwanaume mzima ovyo. Nitoe kiwiliwili hapa. Toka.
Samahani bana, nimekuita pembeni hapa. Nilikuwa nahitaji unisaidie hata shilingi 200 tu ndugu yangu, nikachukue muhogo mmoja angalau na maji hata ya 100 rafiki yangu. Nahitaji msaada wako, naomba unisaidie. Yaani nimezunguka kweli aisee.
Makurusa rafiki yangu. Lakini mbona nikikutizama na kuona kabisa wazi ni mtu ambaye una nguvu, una mikono, miguu, kila kitu. Unaweza ukafanya kazi. Na unavyoniona mimi hapa tangia asubuhi nimekaa hapa kijiweni, sijapiga hata kichwa kimoja. Nikuta siku mbaya. Yaani tangia asubuhi unavyoniona hivi, sijaingiza chochote. Tangia asubuhi sijaingiza hata kichwa kimoja. Kwa hiyo nilichokuwa naona labda uangalie sehemu nyingine. Alafu na jinsi nikikutizama kuanzia juu mpaka chini jinsi ulivyo. Wewe ni mzima kabisa, sio mlemavu. Unaweza ukatafuta kazi ukafanya. Tafuta kazi utapata tu.
Lakini samahani, nimekuomba tu unisaidie, sio mpaka uwafaidishe na watu maneno haya. Nafikiri mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu. Nilihitaji msaada wako tu kaka. Kwa hiyo basi kama imeshindikana,
Labda nikusaidie ushauri. Ushauri mimi ninao. Labda mimi cha kukushauri katafute kazi. Maana kazi zipo nyingi sana. Hata kama umefukuzwa kazi, mimi na imani utatafuta kazi utapata na maisha mengine yataendelea. Lakini sio kukupa pesa. Mimi pesa sina. Ningekuwa nao pesa ningekusaidia, lakini sina pesa. Labda kazunguke zunguke sehemu nyingine unaweza ukafanikiwa.
du, basi nimekuelewa, nimekuelewa rafiki yangu. Ngoja niondoke.
Sawa. Nakutakia mafanikio mema.
Lazima niende nyumbani. Makurusa wa Mkulimani sijawahi. Lazima niende nyumbani.
Maana ndoto zimezidi sasa.
Ee Mungu, ee Mungu, maisha haya nita oh.
Watamatama.
Zeni, Tingani.
What shall we do? Senzenjani?
What shall we do?